Na leo ninaimba wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeuona mkono wako, na leo tunaimba kweli ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Jehova, milima nimevuka, nimeuona ukuu wako, na leo ninaimba wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali umetenda
Nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
tumefika, tumeona ushindi wako, na leo tunaimba wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Ushindi wako, na leo tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza.
Huyo ni Yesu anaimbiwa sasa.
Muganga gantebya baito
Baada ya Yerusalemu TAG, Jackie ujiandae, Jackie.
tabu
Jackson ujiandae.
mboke ikobe mboke iresa mboke
Kumbe ndio hivyo. Piga makofi. Piga makofi.
karoka inera karoka binage hata mangori nyuli omolembe karoka iresa karoka sapure karoka inera karoka binage hata mangori nyuli omolembe
Wapatie haki yao. Haki yao.
wimenyerene nyuli omolembe bukini bokene nyuli omolembe bintu byonsi nakora kanyuli omolembe bintu byonsi nalya ntanga omolembe bonsi baye
Vigelegele. Mkutano vigelegele.
nswali bitange nswali ntonge nambali suka nyuli omolembe.
Vigelegele ndani ya Yesu. Ay. Piga kichwa sasa twende. Tunasema kwa jina la Yesu. Uponyaji ambao amefanya hata hapa Kiongela.
Uona Yesu, sifa zake tunaziimba Yesu. Imba Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na upendo wake. Yesu atukuzwe. Sifa zake Yesu. Yesu asifiwe.
Ongeza vigelegele kina mama waliookoka. Twende sasa.
Kuna jambo nimegundua katika sifa, uponyaji unapatikana, viwete wanatembea, miili yetu hurudishwa.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri. Tunamalizia sasa, tumalizia sasa, twende.
Akisifiwa anashuka.
Aha. Twende, twende.
Na wema wake Yesu asifiwe. Na upendo wake Yesu atukuzwe. Na wema wake Yesu asifiwe. Na upendo wake Yesu atukuzwe. Sifa zake Yesu Yesu asifiwe. Sifa zake Yesu Yesu atukuzwe.
Vigelegele Kiongela, haleluya. Tunamalizia sasa.
Endelea wakati wanatoka nyuma ya mhubiri. Kiri hayo bene nakaburugu moyo bene ndagotomera. Pigia mwenyekiti mako. Jamani, mtoto michiko bahantu. Engane none Israeli jamani, busimo manyere kile kake bae manyara. Tatiga muhubiri aje.
Bwana Yesu asifiwe. Fungue mtu yule Bwana. Ninakusihi Roho Mtakatifu sasa, tumia kinywa cha mtumishi wako kama vile upendavyo, na nyamazisha kila nguvu za giza, na nyamazisha kila roho zilizotumwa kupinga huu mkutano. Tunazipinga na kuziharibu. Tunabomoa falme za giza, tunabomoa anga la Kiongela ambalo limetumwa kuzuilia watu wasipokee, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila sababu zilizotafutwa ili watu wasiweze kuelewa, hata wewe roho ambaye umeanza kuondoa watu kwenye mkutano, tunakukataa na kukupinga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, ninaita uwepo wako, ninaita nguvu zako Bwana zikashuke kwenye viwanja hivi Bwana, ukawahudumie watu sawasawa na neno lako Jehova. Asante Bwana Yesu kwa sababu unakwenda kumtumia mtumishi wako vile ulivyokusudia na vile ulivyopanga, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na mtu aseme amen. Karibu sana mama, na Mungu akubariki sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu mama.
Haleluya. Ninawasalimia wote katika jina la Yesu Kristo. Naomba tusalimiane tu katika jina la Yesu aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Monica, mtumishi wa Mungu Dr. Monica. Nimeokoka na mpenda Yesu. Wengine wamezoea Mama Askofu Mbaraka kutoka kanisa la Assemblies of God Gospel Church International. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wewe sema amina jamani. Si mimi ndio nakwambia nimeokoka. Mimi ndio nakwambia nimeokoka. Hebu muulize mwenzako, na wewe je? Mwambie mhubiri ameokoka, na wewe amekwambiaje? Namshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Ni ushukuru uongozi wote, namshukuru Mungu sana. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4, tusome ule mstari wa 7. Niombe utulivu uwepo wapendwa, maana ni saa ya muhimu na ni saa ya neno la Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 na ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi: lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Narudia, Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Hilo ni neno la Mungu linazungumza. Tuwe na akili, tukeshe katika sala. Mwisho wa mambo yote, mwisho wa kila jambo, mwisho wa maisha ya ulimwengu huu. Biblia inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa kila jambo umekaribia. Biblia inasema iweni na akili. Mwambie mwenzako kuwa na akili. Mwambie mwenzako kuwa na akili. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Tunaishi nyakati za mwisho, nyakati za dalili au za unabii mwingi kuwa umetimilika. Unaposoma neno la Mungu utaona unabii umetimilika. Na wakati wa mwisho ndipo watu huwa wanakaa kwa kujiandaa. Jioni ya leo nataka nizungumze na wewe habari za mwisho, kuwa na akili tulizo nazo. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za Yesu kurudi. Unajua, hebu sikiliza nikwambie. Unajua mwanadamu kinachomsumbua? Mwanadamu anasumbuliwa na dharau. Mwanadamu anasumbuliwa na kiburi. Mwanadamu anasumbuliwa na uzima wa mwili alio nao wa bandia. Anasahau ya kwamba maisha ya dunia hii yana mwisho. Maisha ya ulimwengu huu yana mwisho, nayo yanakwenda kufikia mwisho wake. Ndio maana Biblia ikatuambia mwisho wa mambo yote umekaribia. Ina maana mwisho wa wazinzi umekaribia, mwisho wa malaya umekaribia, mwisho wa majambazi umekaribia, mwisho. Wewe acha, mimi huwa siangalii. Mtu anakuta leo anadharau neno la Mungu. Unajua hapa tungekuwa tunacheza mziki, tungekuwa tumeweka wakina Bongo Bani mbaya. Yaani kila mtu angesogea na kuanza kukata kiuno bila kukaribishwa. Angesogea bila kuitwa. Lakini kwa sababu ni neno la Mungu, anaona kana kwamba tumepoteza muda, anaona kana kwamba hatuna kazi ya kufanya, anaona kwamba hawa watu na wenyewe labda wameishiwa pesa. Nataka nikwambie hivi, tuna kazi za kufanya, isipokuwa tunakuletea habari za mwanaume asiyeshindwa na jambo lolote. Habari za mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Yesu ambaye Biblia inasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya! Yesu ni mwisho wa mambo yote. Ndio maana ukija kwa Yesu uzinzi unaondoka. Ukija kwa Yesu malaya haupo tena. Ukija kwa Yesu Kristo uongo haupo tena. Ukija kwa Yesu Kristo, Yesu ni mwisho wa mambo yote, ni mwanzo na mwisho wa mambo yote. Kuwa na ufahamu. Leo tunaposoma Biblia tunaona dalili nyingi au tunaona unabii mwingi kutimilika. Ni hivi karibuni tayari walishazindua, miaka michache iliyopita wameshazindua sanamu ambayo mpinga Kristo ataitumia. Tayari dunia wako kwenye mpango ulimwengu wa kutengeneza na kutumia pesa moja duniani. Wanadamu leo wako kwenye mpango wa kuanzisha dini moja duniani. Lakini mwanadamu aliye na akili na ufahamu, mwanadamu ambaye amekwenda darasani akasoma Yesu anakwenda kurudi, anakwenda kuja kuchukua walio wake. Kuna watu wanafikiria mbinguni tunakwenda kiholela, tunakwenda tuache kwa sababu anajua kuingia kanisani na kusali, kwa sababu yeye ni kwaya master kanisani. Kumbe inawezekana ni kwaya master, lakini ndio anayewapa mimba wanakwaya wake. Anafikiri na mbinguni atakwenda. Nataka nikwambie, mbinguni malaya hawaendi, mbinguni walevi hawaendi, kwa sababu mbinguni anakwenda bibi harusi. Umehudhuria harusi ukaona bibi harusi. Kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Hayuko mpiga deki, hayuko mzoa matapishi wa walevi, hayupo, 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 hayupo. Wala mbinguni hakuna machaka ya watu kutenda dhambi, wala mbinguni hakuna. Unajua mwanadamu, hebu sema mwanadamu, yaani mwanadamu amekuwa kiumbe cha ajabu. Wewe unaweza ukashangaa ukaona mahindi kama yale watu wamelima wapate chakula, lakini ukipita kwenye saa 4 saa 5 unakuta hiyo tayari ni guest house. Hindi. Unashangaa unakwenda kukagua shamba unakuta mahindi yamevunjika vunjika. Nani ameyavunja? Mwanadamu aliye na akili timamu anageuza mahindi ya watu kuwa nyumba ya kulala. Na ndio maana utasikia mbwa kila siku usiku zinalalamika. Wanafikiri mbwa huwa zinapelekea wabaya, zina mabaya wale wezi. Unajua watu wameiba mpaka wakaiba na wake za watu, yaani hawatosheki. Kila siku mtaa hu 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 hu, kila siku mtaa hu hu, yaani mpaka mtari. Yeye akili yake haoni kama kuna hatari. Hata ungemwambia kwamba kuna mwisho, yeye anaona mwisho bado. Nataka nikwambie jioni ya leo, ukubali ukatae, mwisho wa mambo yote umekaribia, na Yesu amekaribia kurudi, na anakuja kuchukua watakatifu. Na Yesu anaporudi hafiki hapa duniani, anakomea katikati ya mvutano wa mbingu na dunia, anakuja kumchukua bibi harusi. Kama anataka kwenda kuolewa na kuwa na hofu, anawaza la kwenda kuyaanzaje maisha. Ijapokuwa leo hii watu wanaolewa tayari alishaolewa siku nyingi. Unakuta ka kijana ka darasa la 3 kalishaoa, ka binti kadogo kalishaolewa, wala huwezi kukadanganya chochote, kanaelewa kila yanayoendelea, yani kako kwenye mtandao. Ndio maana ukitafuta hata mabikira huwapati, na kama unabisha twende hospitali, na kikikuta ulishaharibika mimi na wewe. Halo? Halo? Yaani watu wamekuwa wajanja. Mwanadamu, Biblia inasema mwanadamu amevumbua mpaka mavumbuzi mengi. Yaani mwanadamu ni mjanja. Hata ungekuwa na wivu ukamchunga, huwezi ukamchunga mwanadamu ana miguu miwili, huwezi. Yaani mwanadamu huwezi. Mwingine kuta ni mkali nyumbani kwake, yani kuliko pilipili, lakini bado huyu mwanamke pamoja na kumlinda atakwenda jobless corner. Hehe. Ukitaka kuelewa hilo, angalia sura za watoto wako. Watoto wako wote hawafanani. Wengine ni weupe wakati wewe ni mweusi. Wengine unakuta wanaendesha magari wakati wewe sio dereva. Sasa anaanza na biashara ya sukuma wiki, wiki moja anakununulia suti kama ya mhubiri. Ukimuuliza umepata wapi, anakuambia nina biashara ya nyanya. Kumbe umeliwa, maana wajinga ndio waliwao. Tunakwambia okoka, wewe unajifanya ni mkali. Halo, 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 halo. Na nyie wanawake acheni kona kona. Unakwenda Sirari kwenda kurangua nyanya, kabla hujafika Sirari umeshampata Marwa, umeshakutana na Mwita, umeshakutana na Chacha. Wanasema ukweli, maana sina mimi nakwambia ukweli, kwani mimi nakuhubiri uongo? Ninakwambia ukweli. Ili akuongezee mtaji.
Utasikia tu na mtoto mwingine Mwarabu, wakati wewe ni Mkuria mweusi ti au ni Mjaluo au Mnyamwezi au Msukuma, kabila lolote lile. Unashangaa na hii mbegu imetoka wapi? Hivi mama, haka ka mbegu umekaokota wapi? Anakwambia kwani wapi baba, si tuko wote hapa. Huyu anafanana na babu yangu kama ni kiume, kama ni kike anafanana na bibi yangu. Kabla hujaja kunioa alikuwa na nywele hizi hizi, tena ni copyright. Anakuwekea na kwa Kiingereza hata kama hajui Kizungu. Anafanana kabisa na bibi yule yule, na baba alikuwa hivi hivi. Utakwenda kufukua kaburi ili umwangalie bibi yake? Huwezi, unaridhika, unasema huyo mtoto anafanana. Tena unaongeza na kuhubiri, huyo mtoto anafanana na bibi yake na mke wangu. Kumbe amezaliwa na yule Mwarabu, kumbe amezaliwa na yule mpiga debe. Jamani, vitoto vinakuwa vina tabia vya ajabu. Hebu sikiliza, mwisho wa mambo yote umekaribia. Nataka nikwambie, dunia ina mwanzo lakini ina mwisho, na inakwenda kufikia mwisho wake. Wala hakuna mwanadamu wa kuzuia, wala hakuna mwanadamu wa kupinga. Maana Mungu kama amesema, tuwe na akili. Angalia uone yanayotendeka. Biblia inasema mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe. Leo kama ni vita vinatokea, tunaona. Majuzi nikawa natoka Arusha, unasikia Hanang pale mafuriko yalipotokea, mimi nilipita baada tu ya tukio, nikapita lile eneo, nikashuhudia yale yaliyotendeka. Magari yamezama, nini shida, walikuwa wametengeneza njia kidogo, mnapita kwa kupisha, kama anapita huyu yule kule asubiri. Kwa hiyo tunaona matokeo ya dalili za siku za mwisho, lakini mwanadamu bado anafumba macho, bado hataki kuacha dhambi, bado hataki kuacha uharibifu. Anafikiri mbinguni tutakwenda tu kiholela. Hebu sikiliza, hakuna mtu asiyejua mke wake. Mke wake. Biblia inasema muhuri wa Mungu ulio imara umesimama. Msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii. Bwana awajua walio wake, na tena kila litajaye jina la Bwana na auache uovu. Leo watu wanalitaja jina la Bwana na uovu, wanalitaja jina la Bwana na kuroga, wanaroga, wanalitaja jina la Bwana huku wamebeba kondom. Muulize mwenzako, unazo au hauna? Hebu muulize jirani zako, vipi kondom unazo? Na watengeneza kondom na wenyewe wanawadanganya, watakuandikia, wanakwambia salama kondom, na mimi nakwambia ndani ya kondom hakuna usalama. Usalama uko kwa Yesu peke yake, maana huwezi ukazuia dhambi na kondom, utazuia uharibifu na Yesu Kristo aliye juu. Haleluya, haleluya, haleluya! Yaani mwanadamu ukisoma Biblia inasema amevumbua mavumbuzi mengi. Hivi wengine jioni hii inakwenda kufikia tayari wamekwisha kuchumbia. Leo kuna ndoa za masaa, kuna ndoa za madakika. Ikiingia usiku wanafunga ndoa, na wewe naye usio wa kuolewa kila siku. Yaani wewe vifua vyote vya wanaume unavijua. Kifua cha mrefu unacho, chenye manyoya unakielewa, cha mwembamba twende kazi. Utafikiri wewe ni mbeba mizigo. Ndio maana baada ya siku mbili tatu afya inagoma, unaanza kukohoa, tayari umeathirika, unaanza kuharisha kama bata usiku kucha, na kuanza kukohoa kila siku, Yakobo, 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 Yakobo. Unamuita Yakobo kila siku naye haitiki. Ningekuwa mimi naitwa Yakobo ningekushtaki, unadhalilisha jina langu. Kila siku unakohoa. Leo tunakwambia njoo kwa Yesu. Unajua watu wana vitambi vya bandia. Wana vitambi vya bandia kwa sababu Hutulii nyumbani, uko kwa Suzana, uko kwa Amina, uko kwa nani, mwisho unatafutiwa madawa, unalishwa madawa ya mapenzi, unashangaa tumbo tumbo, unafikiri maisha yamekubali, kumbe ni mizizi imekubali, kumbe ni mizizi imekubali. Ndio maana unakula magnesium mpaka unazionea, unameza metronidazole mpaka zinaisha, unazionea, kwa sababu una kitambi cha mizizi. Maana unadhibitiwa utembezi, maana watu ni watembezi. Unashangaa jioni amevua nguo za kawaida, halafu anavaa kabuti jeusi, halafu anavaa kofia jeusi, halafu anatembea na nguo jeusi. Wewe unakaa na likabuti usiku, kwani wewe ni mlinzi? Unakuta hiyo mwanjiani amesimama, kazi yake ni kusindikiza wanawake kwa macho. Kila anayepita lazima amsindikize. Kwa kweli aliumbika. Anaanza na kumeza mate kuti. Yaani kila anayepita kuti. Akija mwenye shingo ya upanga kuti. Akija mwenye miguu minene kidogo kuti. Akija yule namba 6 kuti. Akija yule umbile namba 9 kuti. Akija namba, wewe huwezi ukamaliza wote dunia. Halo, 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 halo. Yaani useme amina usiseme mimi nakueleza ukweli. Maana watu wamekuwa walafi. Yaani ni walafi wa mwili, hawatosheki. Wanatenda dhambi kuliko mashine. Hata mashine huwa zinapumzika. Tayari zile nati kwenye mgongo zimegoma. Unashangaa anatembea na mkongojo mguu wa tatu. Ukimuuliza anakuambia kiuno, mgongo. Ndio maana migongo mingi leo ina shida. Viuno vingi leo vilishalegea nati zile, kwa sababu ulizitumikisha vibaya. Sawa. Ndio maana unashangaa na mbili zinapishana, kwa sababu ulizitumikisha vibaya. Unatenda dhambi bila kutosheka. Yaani wewe unakuwa kama mbeba mizigo. Yaani unabeba mizigo ya vifua vya wanadamu. Nataka nikwambie mwisho wa kubeba vifua umekaribia. Kuwa na akili. Biblia inasema mwenye akili huyaona mabaya akajificha. Lakini leo wanadamu hawasikii. Atasikia jamani, kuna mafuriko, anaona hayo yako Arusha. Magonjwa ambayo hayana tiba. Ndio maana leo watu wanatembea na vidonge kwenye mifuko. Hebu muulize mwenzako, unavyo au hauna? Hebu muulize, unavyo au hauna? Watu wanatembea na vidonge, wanajishona. Unakuta nayo ndani vidonge vya kuongeza siku. Na wewe ukishaona ni kitambi unasema hicho kitambi kinafaa. Hicho kitambi ndugu kina hatari, ni danger. Ni hatari. Kimejaa mapovu ya bia. Wewe unaona ana kitambi. Ana kitambi. Ana kitambi. Ana kitambi cha vidonge. Maana leo watu wanatembea eti wana vidonge. Halafu watu wanatembea wana kondom za kujikinga. Hivyo unasafiri unakwenda na makondom ya kazi gani? Mwanadamu akili yake imefungwa. Anashindwa kuelewa tairi ya gari inaweza ikapata pancha. Hiyo plastiki hiyo ya kondom si itapata pancha tu, itabasti, itapasuka na utaathirika. Utakimbilia wapi?